Bro, kwa mara ya kwanza unapokutana na mwanamke ukamtongoza na akakukubalia, usimchukulie kuwa poa, usimchukulie kuwa ni malaya, usimdowngrade. Hiyo ni siku ya bahati kwako, kama ilivyo siku ya furaha, kama ilivyo siku ya huzuni. Vivyo hivyo kwenye maisha yako kuna siku za bahati. Huenda kuna wanaume wengi wameshamtongoza huyo mwanamke akawakataa, lakini kwako kwa sababu ni siku ya bahati, unarusha ndoano tu chapu kidogo tu, anakukubalia kwa sababu ni siku ya bahati kwako. Huenda hata sio mzuri kivile kwa zidi ambao amewakataa, ila kwa sababu ni siku ya bahati kwako, huyo mwanamke anakukubalia. Mfano mzuri, kuna siku ambayo unatoka we mwanaume unaenda zako katika matembezi, unakutana na piskali, kila unayetongoza anakukatalia, kila unayetongoza anakukatalia, kila unayetongoza anakukatalia, mpaka unajihisi kwamba una nuksi. Hapana, sio siku ya bahati kwako. Ngoja nikwambie kitu kingine. Yaani hata hao mapiskali unaowaona warembo, unamkuta dada ni mrembo kwelikweli, na yeye anateseka katika mapenzi sana. Kwa sababu ya uzuri wake unakuwa kama fimbo ya kumchapia yeye mwenyewe. Kwa sababu unakuta kuna baadhi ya wanaume wanamuogopa kwa sababu yeye ni mzuri. Mwanaume anajifikiria kwamba nikienda kwa huyo mwanamke, nikimtongoza atanitukana au ataniambia maneno mabaya. Kwa hiyo unakuta mtu anagairi hata kumtongoza. Kumbe wakati wewe unagairi, yeye mwenyewe anaomba sana Mungu ampatie mwanaume aje amtongoze pale. Ndio pale unakuta kuna kijana anatokea tu huko, hana hata uzuri wowote, ni kijana wa kawaida tu, anamapproach mwanamke, demu anakubali. Mwisho wa siku ukija kumuona unasema huyo jamaa anawezaje kumiliki piskali kama vile demu, jamaa mwenyewe ni boya tu, hana uzuri wowote. Ni kwa sababu yeye amesubutu. Kwa hiyo brother, unapomapproach mwanamke kwa mara ya kwanza unapokutana naye, usimclassify sana, usimuone ni malaya, usimuone kabisa kwamba huyu demu labda ni mgonjwa. Hapana, ile ni siku ya bahati kwako. Yangu ni hayo. Ukipuuzia, kazi ya mjinga ni kuumia.